Tiba ya uzazi kwa wale wenye matatizo ya uzazi. Unajua kina dada wengi wanasumbuliwa na hili tatizo la kukosa watoto, hasa tatizo la ugumba linawakera sana watoto wa kike, lakini utafanyeje? Leo nimekuletea tiba ya ugumba, tiba ya kupata mtoto. Kama hauna mtoto na wewe ni mtoto wa kike, hii hapa tiba. Anasema chukua dawa zifuatazo. Kwanza kuna ndizi ya mgomba, zimenye na uzikaushe dalini, kisha twanga upate unga imini wa ndizi za mgomba. Unaona, angalau kilo 1, na uchanganye na unga wa uwatu vijiko 12. Sasa namna gani utatumia huo unga wa ndizi? Sema tumia kunywa, kwa kunywa unaweza ukanywa pia vijiko 2 vya chakula vya dawa hivyo katika uji mwepesi wa dona au ulezi. Kwa hiyo unaweza ukatia katika uji mwepesi wa dona au ulezi au uji wa lishe, na utafanya hivyo asubuhi na jioni ndani ya siku 29. Kwa hiyo tumia kiwango hicho cha uji kwa siku 29, tatizo lako litakuwa limepona kabisa. Dawa ya pili ni mizizi ya mwembe pori na mizizi ya mgomba wa ndizi za kisukari. Kwa hiyo mzizi wa mwembe pori na mzizi wa ndizi ya kisukari. Unaona jinsi ya kufanya: chemsha kila dawa iwe viganja 2. Chemsha katika maji lita 2.5 mpaka zibaki 2 kabisa. Kwa hiyo unachemsha zile dawa. Matumizi sasa, kunywa dawa hii kutwa mara 3 na iishe kwa siku moja. Utachemsha upya kila siku kwa muda wa siku 21. Hakika matatizo ya uzazi yatatoweka baada ya muda kwa uwezo wa Mungu pia. Kwa hiyo ukitumia ndani ya siku 21 mchanganyiko wa mizizi hii miwili, mzizi wa mwembe na mzizi wa migomba, utapata matokeo ya kabisa. Kwa wale wenye tatizo la ugumba litakuwa limetoweka kabisa. Unaona? Na pia inatibu vitu vingi. Kwa mfano, inaweza ikakutibu matatizo ya uvimbe wa nje ya kizazi, na pia utibu matatizo ya siku kutokuwa na mpangilio, na pia utibu maumivu makali ya tumbo kama hedhi, hizo dawa nilizokutajia, kuzibua mirija iliyoziba, kuondoa matatizo ya kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa wale wenye ndoa. Kwa hiyo hii dawa ya mchanganyiko wa ndizi za kisukari, mizizi ya ndizi za kisukari na mizizi ya mwembe ina faida kubwa kama zilivyotajwa hapo juu. Kwa hiyo wewe kama ni dada unasikiliza hii video na umeathirika hili tatizo la kukosa mtoto, basi fanya kama nilivyokueleza hapo juu. Tumia unga wa ndizi uliochanganywa na uji wa ulezi, unywe ndani ya siku 21. Au ya pili, chukua mzizi wa mwembe na mzizi wa mgomba, dawa yake kunywa ndani ya siku 21, utapata matokeo, utaona tayari umepata ujauzito. Tatizo la uzazi limekuwa ni tatizo linalovunja ndoa nyingi sana. Unajua, katika mwanzo wa mahusiano watu wanakuwa wanataka tu mapenzi, lakini kunakoendelea hali inabadilika, wanataka mtoto. So kama mdada hauna mtoto, kuachika inakuwa rahisi sana. So nini ufanye? Dawa hiyo hapo. Lakini kwa dawa za kutibu tumbo, dawa za kutibu kichwa, dawa za kutibu pressure, dawa za kutibu matatizo ya jino using'oe, zote zipo ndani ya channel hii. Unachotakiwa ni kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, na share kwa ndugu zako ambao wana matatizo katika Facebook, Instagram na WhatsApp, ili wapate nao kujua dawa za asili, kwa sababu hazina madhara yoyote. Na kama una grupu au unataka kuungwa kwenye grupu la WhatsApp, dondosha namba zako hapa nasi tutafanya hivyo.